Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu mpendwa katika imani ya Kristo, popote ulipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Kyabashasa. Kwa mara nyingine tena niko hewani tena leo. Kwa hiyo naukaribisha kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Utaifahamu Kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Sasa wapendwa watu wa Mungu popote mlipo Tanzania na nje ya Tanzania, leo tuna mada moja ya kujadili upotoshaji wa mtu mmoja ambaye anaitwa Anthony Lusekelo alimaarufu kama Mzee wa Upako. Kuna kipindi alikuwa anahojiwa, kuna wakati alikuwa anahojiwa na chombo fulani cha habari kuhusu mambo yanayoendelea nchini, mambo ya kuteka watu, kupoteza watu. Sasa wakati anahojiwa akadai kwamba Biblia inaruhusu kuteka watu na kuwaua watu wasioshtakika na watu ambao wanapinga serikali. Je, haya mambo aliyosema ni ya kweli? Hebu naomba kwanza tumsikilize alichokisema ili sio akasema namsingizia, baadaye na kuja kuchambua na kueleza ukweli wa kile kifungu alichokinukuu, maana yake ni nini na kilimaanisha nini, ili aache kudanganya watu. Karibu tumsikilize na Mungu akubariki.
Ya utulivu na amani ya mioyo ya Watanzania. Tusiwe wepesi sana kama sijajua nani anafahamu mambo kuteka watu. Wengine wanahusisha na vyombo vya dola. Kwa taarifa yako wewe muuliza swali, sijui kwingine katika Biblia Daudi alimshauri sana Selemani kwamba watu wote ambao wanaasili utulivu wa nchi uwe unaua. Akasema wa kwanza kuuawa ni kifa tu awe Yoabu. Kwa hiyo kuna watu ambao unaona hawashtakiki lakini wanaasili usalama wa nchi. Umeelewa mpaka hapo? Biblia inaruhusu wale watu kuwateka na kuwaua. Biblia. Na mataifa mengi duniani huko wana vitengo vya
Ya Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa katika Bwana. Nafikiri bila shaka umesikia alichokiongea Anthony Lusekelo akinukuu vifungu historia fulani ndani ya Biblia inayoelezea Daudi na mwanae Sulemani. Sasa yeye akadai kwamba Biblia inaagiza watu wanaohatarisha amani katika nchi na utulivu wa nchi na watu ambao washtakiki ama hawakamatiki, Biblia imeruhusu au watu kuwateka na kuwaua. Maneno haya ya Lusekelo au Mzee wa Upako ni ya uongo kwa 100%. Biblia hairuhusu kuteka wala kuua watu wale ambao inaonekana kwamba eti wanasababisha kutokuwa na utulivu katika nchi. Sio kweli. Biblia hairuhusu kitu kama hicho. Sasa kuna kisa ambacho alikinukuu, japo hakunukuu maandiko, ila mpendwa mtazamaji wangu, nitanukuu maandiko ili uweze kujua kwamba alichokuwa nakisema ni kweli au ni uongo. Hii kisa nitakinukuu, alafu nitakifafanua kilikusudia nini. Yeye amesababisha Biblia iseme kile ambacho Biblia haijasema. Amefanya Biblia iseme kile ambacho haijasema. Sasa nitanukuu kifungu hicho ambacho kinapatikana katika ile Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Ndicho kisa alichokuwa nakiongelea wakati Daudi amekuwa ni mtu mzima na ulikuwa ni wakati wa kumtawaza mwanae Suleiman kuwa mfalme. Kuna maagizo kadha wa kadha alikuwa anampa. Sasa katika maagizo aliyokuwa anampa, agizo mojawapo ni kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Yoabu. Huyu Yoabu alikuwa ni nani kwanza? Yoabu huyu alikuwa ni mtoto wa dada yake na Daudi, kwa hivyo alikuwa ni mpwa wake. Daudi alikuwa ni mjomba wake. Sasa huyu wakati Daudi anamkabidhi mwanae Suleiman ufalme, yani utawala, alimpa maelekezo kadha wa kadha kufanya. Katika maelekezo hayo mmojawapo alimwambia usimwache Yoabu aingie kaburini kwa amani, lazima utamuua. Ni kwa nini Daudi aliagiza Sulemani baadaye amshughulikie au amuue Yoabu? Kwa nini? Tutajua maandiko na kisa cha Daudi kumwagiza Sulemani ahakikishe anamuua Yoabu. Tutajua sababu, alafu tuone maelezo aliyotoa Lusekelo na hicho kisa vinaendana. Hebu nisome kisa chenyewe, mpendwa mtazamaji wangu, Ni Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ilikaribia, akamuhusia Sulemani mwanae akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Mstari wa 5 wa 6 ndio kuna hoja kamili hapo. Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa kiunoni mwake na viatu alivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwache mvi zake kushukia ahera kwa amani. Huyu ni Daudi anampa maelekezo mwanaye Sulemani aliyekuwa anarithi kiti chake, ya kwamba hakikisha huyu Yoabu unamuua. Sasa sababu ya Daudi kumwagiza Sulemani amue Yoabu ni nini? Habari yenyewe ni hii. Tunaipata wapi hiyo habari, hasa sababu ya Daudi kumwagiza amue Yoabu? Na amesema ni kwa sababu aliwaua majemedali wawili isivyo haki wa jeshi la Israeli, ambao ni Abneri mwana wa Neri pamoja na Amasa. Sasa hiki kisa cha kuwaua kinatoka wapi? Hebu tukisome, mpendwa mtazamaji wangu, tuone kwenye ile Samueli wa pili sura ya 3. Tuone Samueli wa pili ile sura ya 3, hapo ndipo kuna habari kamili zinazoelezea habari ya hizo. Hapo ndipo kuna habari kamili zinazoelezea habari ya kisa cha Yoabu kutaka kuuawa. Tunaposoma katika Samueli wa pili, mtazamaji wangu, ni sura nzima yote ya 3 ya Samueli wa pili. Ukiisoma utapata habari kamili hapo. Inasema hivi, hebu nikisome japo ni kisa ni kirefu, lakini bora nikisome ili usikie mwenyewe, isionekane kama mimi nimeongeza. Nasema basi Abneri, naanzia mstari wa 12 kuokoa muda. Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi. Na kabla ya kusomea hapa nikwambie hivi, wakati Mungu alipomchagua Daudi kuwa mfalme juu ya Israeli, Mungu alimkataa Sauli kwa sababu Sauli aliasi amri zake. Hivyo Mungu akamkataa na akaamua kumtawaza Daudi badala yake awe mfalme wa Israeli. Lakini Sauli hakulizika na hilo, akaamua kuanzisha vita na Daudi ili amuue Daudi. Hivyo ikapelekea Israeli kugawanyika makundi mawili. Kuna kabila moja la Yuda lilimuunga mkono Daudi kwamba ndiye mfalme aliyechaguliwa na Mungu, lakini makabila mengine yaliyobakia ilikuwa kabila la Benjamini na Yuda, au walimuunga mkono Daudi ya kwamba ndiye mfalme Mungu aliyemtawadha. Ila makabila mengine 10 yalibaki chini ya utawala wa Sauli, japo Mungu alishamkataa. Sasa wakapambana muda mrefu baina ya Sauli na Daudi. Sasa baadaye Sauli akawa ameuawa. Alipokufa, nchi ikabaki ikiongozwa na mkuu wa majeshi aliyekuwa anaitwa Abneri, na alikuwa na nguvu, ila aliyekuwa anashikilia ufalme alikuwa ni mjukuu wake na Sauli aliyeitwa Mefiboshethi, aliyekuwa ni mtoto wa Yonathani. Kwa hivyo siku moja baada ya vita muda mrefu, huyu Abneri aliyekuwa ni komando mzoefu wa vita akaamua aende kwa Daudi kumwambia, Bwana Daudi, mambo ya ugombana wakati ni ndugu na Mungu ameshakupa mafuta kuwa mfalme, haina haja. Ni bora sasa uunganishe nchi, utawala uwe ni mmoja, nawe uwe ni mfalme. Na alipowaza hivyo, ikabidi kwanza aende kwa Daudi kumjulisha hizo habari. Sasa ndiyo hiyo tunaanzia hiyo sura Ya 3 mstari wa 12. Basi Abineri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwako, akisema, nchi ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama mkono wangu utakuwa pamoja nawe ili kuwaleta Israeli wote kwako. Daudi akasema, vema, nitafanya agano nawe, lakini nina sharti moja nitakalo kwako, nalo ni hili: hutaniona uso wangu isipokuwa uniletee Mikali binti Sauli hapo ujapo kuniona uso wangu. Mstari wa 17. Basi Abineri akafanya mashauri na wazee wa Israeli akasema, zamani mlitaka Daudi awamiliki, basi sasa fanyeni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya adui zao wote. Tena Abineri alinena masikioni mwa Benjamini. Kisha Abineri akaenda ili kunena masikioni mwa Daudi huko Hebroni maneno yote yaliyoonekana kuwa mema machoni pa Israeli na machoni pa nyumba yote ya Benjamini. Basi Abineri akamwendea Daudi huko Hebroni na watu 20 pamoja naye. Daudi akamfanyia karamu Abineri na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kisha Abineri akamwambia Daudi, nitaondoka niende zangu, nami nitamkusanyia bwana wangu mfalme Israeli wote, ili wafanye agano nawe, ukamiliki juu ya wote inaowatamani roho yako. Basi Daudi akamruhusu Abineri, naye akaenda zake kwa amani. Huyu ni Abineri ambaye alikuwa ni kamanda au mkuu wa majeshi upande wa Sauli. Ameshafanya mkataba na mtumishi wa Mungu Daudi kwamba Israeli wote na wakusanya. Hivyo Daudi akamwacha aende kuwakusanya ili baadaye wawe chini ya umiliki wa mfalme mmoja Daudi. Sasa nini kiliendelea baada ya hapo? Mstari wa 22. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abineri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa Daudi amemruhusu naye amekwisha kuondoka zake kwa amani. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abineri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye ameenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abineri amekuja kwako, mbona umemruhusu naye amekwenda zake? Wewe wamjua Abineri mwana wa Neri ya kuwa alikuja ili kudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akujue yote uyatendayo. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abineri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana habari. Wakati anafanya haya, Yoabu kwenda kumrejesha Abineri aliyefanya mkataba na Daudi, yule aliyekuwa mkuu wa majeshi upande wa Sauli, yeye mfalme hakuwa na habari. Basi Abineri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaeli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abineri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yake yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abineri kwa sababu ya yule yeye alimuua ndugu yao Asaeli katika vita huko Gibeon. Kisha Daudi alimwambia Yoabu na watu wote waliokuwa pamoja naye, rarueni nguo zenu, mkajivike nguo za magunia, mkamlilie Abineri. Naye mfalme Daudi akaifuata jeneza, wakamzika Abineri katika Hebroni. Naye mfalme akapaza sauti yake akalia kabrini kwa Abineri, nao wote na watu wote wakalia. Ndipo mfalme akamwombolezea Abineri akisema, ilimpasaje Abineri kufa afavyo mpumbavu? Mikono yako haikufungwa, wala miguu yako haikutiwa pingu. Aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu ndivyo ilivyoanguka. Na watu wote wakaongeza kumlilia. Wakaja na watu wote wakamshurutisha Daudi kula chakula ukalipo bado mchana. Lakini Daudi akaapa akasema, Mungu anitendee vivyo na kuzidi, nikionja mkate au kingine chochote kabla lichwapo jua. Wakaangalia watu wote ya kuwa mema machoni pao. Wakaangalia watu wote yakawa mema machoni pao.
kama ilivyokuwa mema machoni pao yote aliyotenda mfalme. Mstari wa 37, wakajua watu wote na Israeli wote siku ile ya kuwa si nia ya mfalme kwamba auawe Abineri mwana wa Neri. Kisha mfalme akawaambia watumishi wake, hamjui ya kuwa mkuu mmoja naye ni mtu mkubwa, yaani Abineri, ameanguka leo katika Israeli? Nami leo nimedhoofika, hata nijapotiwa mafuta niwe mfalme, na watu hao wana wa Seruya ni wagumu kwangu mimi. Bwana amlipie muovu sawasawa na uovu wake. Asante mtazamaji wangu, nimechukua muda mrefu kusoma haya maandiko ili ujue kisa kamili. Kwa hivyo naona hapa Abineri aliyekuwa anapambana kwenye upande wa kambi ya Sauli, wakati huo Sauli alikuwa amesha kufa, aliamua aunganishe nchi nzima yote iwe chini ya utawala mmoja ambaye ni Daudi. Daudi akafanya agano la amani pamoja na huyu Abineri mwana wa Neri. Sasa wakati wanafanya maagano yale, Yoabu aliyekuwa ni mkuu wa majeshi upande wa Daudi hakuwepo. Aliporudi akaambiwa zile habari kwamba yule Yoabu alikuja hapa, amefanya amani na mfalme, atawaunganisha Israeli wote wawe chini ya utawala wa mfalme mmoja Daudi. Kitendo hicho yule bwana Yoabu hakuridhika nacho, kama ulivyosikia maandiko yanavyosema. Aliamua kumfuata huyu Abineri, akamrudisha kwa asili mfalme hana habari, akamuua. Kitendo kile cha kumuua Abineri ambaye hakuwa na hatia kilimuuma sana mfalme Daudi, kama alivyosikia maandiko. Akasema Abineri ni mtu mwema, hakuwa na hatia na amekubali kurejesha nchi nzima iwe chini ya utawala mmoja, nimeshafanya naye agano mbele za Bwana, alafu Yoabu anamuua. Daudi akamlaani sana Yoabu, kwa kile kitendo cha kumuua Abineri kama ulivyoona, na akasema na yeye Yoabu lazima alipizwe kisasi kwa damu aliyomwaga, maana kamwaga damu wakati wa amani, ameinajisi nchi. Kwa hivyo halikuwa agizo la mfalme Abineri auawe, aliuawa tu kwa sababu ya visasi visivyokuwa na mashiko vya Yoabu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, hiki ndicho kisa ambacho Anthony Lusekelo alikinukuu kwa kudai kwamba Biblia inaruhusu kuteka na kuua watu wanaohatarisha amani ya nchi wasioshtakika. Ni uongo, si kweli. Biblia hairuhusu kuteka watu na kuwaua. Biblia hairuhusu kabisa. Tutaangalia maandiko mengi yanavyosema. Biblia hairuhusu kabisa kuteka watu na kuwaua. Huo ni uongo wa Lusekelo. Kama iko Biblia inayoruhusu hivyo, hiyo ni ya babu yake na Lusekelo. Narudia, kama iko Biblia inayoruhusu kuteka watu na kuwaua, hiyo Biblia ni ya babu yake na Lusekelo, lakini sio Biblia ya neno la Mungu ambayo ni hii hapa. Hii Biblia hairuhusu kamwe kuteka watu na kuwaua hata kidogo. Sababu ambayo ilimpelekea huyu Yoabu Emini Sulemani kuambiwa muue Yoabu mmeisikia. Lakini pia Daudi anasema huyu bwana aliua watu wawili. Huyu bwana aliua watu wawili, ndicho anachokiongea Daudi kwamba huyu bwana aliua watu wawili, Amasa na Abineri mwana wa Neri. Sasa tunapoangalia katika kile kitabu cha Samueli wa pili sura 20, Samueli wa pili ile sura yake ya 20, Samueli wa pili sura yake ya 20, hapo tunakuta kile kisa kingine cha huyu bwana kumuua mtu mwingine asiyekuwa na hatia, mtu mwingine asiyekuwa na hatia ambaye Daudi ilimkasirisha akaagiza na yeye baadaye auawe. Tunaposoma ile Samueli wa pili sura 20 tunakuta kisa kingine cha mtu anaitwa Amasa. Kisa hiki ni kwamba huyu Amasa kulitokea uasi kwenye ufalme wa Daudi wa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sheba mwana wa Bikiri. Alipoanzisha uasi, Daudi akamuita Amasa, naye alikuwa ni kiongozi wa kijeshi, aende kwa kusanya Yuda tayari kwa vita ili kuulinda ufalme wa Daudi zile yule mwasi aliyeitwa Sheba mwana wa Bikiri. Unapata habari hizi kwa urefu katika kitabu cha Samueli wa pili sura yote 20. Sasa huyu bwana alipokuwa ameenda Amasa kuwakusanya majeshi yote ya Yuda ili wapambane kwa ajili ya huyo mwasi aliyemwasi mfalme Daudi, akawa amechelewa kidogo kurudi. Baadaye Yoabu akawa amekuja, ikabidi Yoabu mfalme amwambie, na we Yoabu, kwa kuwa amekawia Amasa, basi nenda mkazuie kwenye ile miji ambayo Anaweza kukimbilia kule yule Sheba muasi mwana wa Bikiri, wakajiponya na upanga wa mfalme. Wakati anaenda, kumbe na yule Amasa ndipo walipokuwa anarudi kufanya maagizo ya mfalme aliyomwagiza. Sasa Yoabu alipomuona akamdanganya. Unaposoma ile sura ya 20, hasa unapokwenda ule mstari wa 3 wa 8, basi walipokuwa kwenye lile jiwe kubwa iliyoko Gibeoni, Amasa akaja kuwalaki. Kumlaki nani? Kumlaki Yoabu na jeshi lake. Naye Yoabu alikuwa amefungwa mavazi yake ya vita aliyovaa, na juu yake alikuwa na mshipi na upanga uliotiwa viunoni mwake ndani ya ala yake. Naye alipokuwa akiendelea ukaanguka. Naye Yoabu akamwambia Amasa, amani kwako ndugu yangu. Kisha Yoabu akamshika Amasa ndevu kwa mkono wa kuume ili ambusu, wala Amasa hakuangalia ule upanga uliomo mkononi mwa Yoabu. Basi Yoabu akampiga nao wa tumbo, akamwaga matumbo yake chini, asipige mara ya pili, naye akafa. Kisha Yoabu na Abisai nduguye wakamfuata Sheba mwana wa Bikiri. Unaona hicho kisa, huyu aliyekuwa ametumwa na mfalme akakusanya watu wa Yuda ili wapambane kwa ajili ya ufalme wa mfalme Daudi. Huyu alikuwa ni mtumwa ametumwa, na alikuwa ni kiongozi wa kijeshi. Huyu bwana akamuua bila kuwa na hatia yote, na akamdanganya kwamba amani iwe kwako, kumbe akamuua tu kwa kujikinai, akamuua tu kwa jeuri tu akamuua. Sasa kitendo kile kilimuudhi sana mfalme Daudi, ndipo yeye akumuua kwa wakati wake. Ila wakati alipomkabidhi mwanae Sulemani uongozi, ndipo anamwambia usimuache Yoabu, mvi zake ziingie kwa amani kwenye kaburi, lazima ufanye hekima muue, kwa kuwa alimwaga damu wakati wa amani, damu isiyokuwa na hatia, damu ya Abineri mwana wa Neri pamoja na damu ya Amasa mwana wa Yetheri. Lazima umuue. Kwa hiyo sababu ambayo Daudi alimwagiza Sulemani kumuua Yoabu ni kwa sababu Yoabu alimwaga damu isiyokuwa na hatia. Si kwamba Yoabu alikuwa eti anahatarisha amani ya nchi ama alikuwa ashtakiki, hapana. Na Daudi alimwagiza alipo kisasi kwa mjibu wa mafundisho ya Agano la Kale. Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Kutoka, tunaposoma kitabu kile cha Kutoka sura ile, kitabu kile cha Kutoka sura 21 mstari wa 14 kinasema, Kutoka sura ya 21 mstari wa 14, maandiko yanasema, lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai kusudi apate kumuua kwa hila, huyo utamuondoa hata madhabahuni pangu auawe. Kwa hiyo maandiko yalikuwa yako wazi kwa mjibu wa Agano la Kale kwamba mtu akimuua mtu kwa kujikinai kwa hila tu, kama jinsi alivyofanya Yoabu kwa kumuua Amasa mwana wa Yetheri pamoja na Abineri mwana wa Neri, na yeye ilipaswa auawe kwa mjibu wa sheria za Agano la Kale, maana Agano la Kale liliruhusu kisasi. Hata tukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura yake ya 19 mstari wa 11 hadi wa 13 na ule mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: jicho lako anasema, lakini mtu awaye yote akimchukia mwenzie na kumuotea na kumwinukia, kama alivyofanya Yoabu, alimchukia Abineri bila sababu, akamchukia Amasa akamwinukia. Lakini mtu awaye yote akimchukia mwenzie na kumuotea na kumwinukia, akampiga hata akafa, naye akakimbilia miji hii mmojawapo, ndipo wazee wa mji wake wapeleke ujumbe wa kumtoa huko na kumuua katika mkono wa mwenye kulipa kisasi cha damu apate kufa. Jicho lako lisimhurumie, lakini uondoe damu ya asiye makosa katika Israeli upate kufanikiwa. Mstari wa 21, wala jicho lako lisiwe na huruma, uzima kwa uzima, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Kwa hiyo Daudi aliagiza Yoabu auawe kwa mujibu wa sheria za Agano la Kale ambazo ziliruhusu kisasi, jino kwa jino, uhai kwa uhai, mguu kwa mguu, pua kwa pua. Kwa hiyo mafundisho ya Lusekelo kusema kwamba Biblia inaagiza watu watekwe na wauawe, watu wanaohatarisha amani ya nchi na wasioshtakika, ni mafundisho ya uongo, ni mafundisho ya kishetani, ni kuipotosha Biblia. Na hiki kisa kizima Hakuangalia muktadha wake jinsi unavyosema, yeye akakurupuka na kufundisha vitu vya uongo. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, popote mlipo, Biblia hairuhusu watu kutekwa na kuuawa hata kidogo. Sasa tunapokuja kwenye Agano Jipya, Agano Jipya linasemaje? Tunapokwenda kwenye Agano Jipya, tuangalie katika ile Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wake wa 38 hadi wa 39, alafu takwenda ule mstari wake wa 41. Tuone jinsi maandiko yanavyosema. Yesu anawaambia hivi, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Wapi? Kwenye Torati tulikosoma Agano la Kale. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie la pili. Huyu ni Yesu. Mstari wa 43 anasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa huu ndio msimamo wa Biblia jinsi unavyosema kwamba tusilipe kisasi jino kwa jino, ila kwenye Agano Jipya Yesu alipokuja akaondoa habari za jino kwa jino na habari za uhai kwa uhai, kwamba usilipe kisasi. Hata tukisoma kwenye ile Warumi sura ya 12 na ule mstari wake wa 19 hadi wa 21, maandiko yanasema hivi: wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema. Haya ndio maagizo ya neno la Mungu. Biblia yanaagiza ya kwamba tusilipe kisasi kwa kisasi. Kwa hiyo mafundisho ya Lusekelo kwamba Biblia inaagiza watu kutekwa na kuuawa ni ya uongo. Hayo aliyosema si kweli. Maana Lusekelo amekuwa miongoni mwa watu wanaopotosha Biblia sana, na anasema yeye ni msomi, anafahamu Biblia, lakini si kweli. Amekuwa ni mpotoshaji kwenye vitu vingi na kujenga taharuki kwenye jamii ya Wakristo duniani. Sasa wapendwa katika Bwana, huyu Lusekelo mpuuzeni na wala msimsikilize. Alivyoongea ni vya kwake. Biblia iruhusu vitu kama hivyo, kwamba watekwe watu na wauawe, si kweli. Sababu ya Mfalme Daudi kumwagiza mwanae Sulemani aliyekuwa anarithi kiti chake kumuua Yoabu, nimekueleza na maandiko nimesoma, alifanya vile kwa mjibu wa Agano la Kale, lakini pia kwa sababu yule Yoabu alimwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia, na kwa mujibu wa Agano la Kale ilitakiwa naye alipwe kisasi kwa kuuawa. Haina maana Yoabu alikuwa anakosesha amani katika nchi au alikuwa shtakiki kama alivyosema Lusekelo. Huo ni upotoshaji mkubwa. Tunamkemea Lusekelo kwa jina la Yesu, aache kabisa tabia ya kupotosha maandiko. Umaarufu wake duniani hautamsaidia siku ya mwisho kwa kuwa anapotosha maandiko, na maandiko anasema kila neno lisilo na maana utakalolinena siku ya mwisho utaulizwa, ili uweze kusema haya uliyoongea nani alikuagiza. Kwa Kristo, naomba klipu hii muisambaze kwa kasi kila mahali, ili watu wajue ukweli ya kwamba Biblia haifundishi habari ya kuteka na kuua watu. Hayo ni mawazo ya Anthony Lusekelo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki wapendwa, na amani ya Bwana iwe nanyi. Niwatakie siku njema, tuendelee kumtukuza Mungu wetu katika maisha yetu ya kila siku. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Bye bye. Amen.